Ni katika mkutano maalum wa kijiji cha Kisula ambapo wakazi wa kijiji hicho wamepitisha sheria ndogo mbalimbali zitakazowezesha utekelezaji wa mpango bora wa matumizi ya ardhi na kusaidia kuondoa changamoto mbalimbali ikiwa ni pamoja na utunzaji wa mazingira pamoja na vyanzo vya maji.
Kosa kwa mtu yeyote kufanya shughuli kilimo ndani ya msitu wa kijiji. Mtu atakayetenda kosa hilo atapaswa kulipa faini ya shilingi za Kitanzania 50,000.
Wanaofunga nguruwe kwa kamba kuanzia leo hiyo ni marufuku. Wekeni vibanda, watu wa afya watapita, watakagua.
Marufuku kulima au kuchungia mifugo kuanzia mita 60 kupanda juu, yani tangu chanzo cha maji kilipoanzia kwenda juu. Na lengo la kuweka hivi ni ili tunahakikisha maji yanapatikana kwa wingi.
Kulingana na hali halisi ya kijiji jinsi kilivyo, yani kwa kweli ukiangalia ni kama ni jangwa, ni jangwa, ni jangwa, na bado tunaendelea kuangamiza miti. Ila natumaini tukisha panda miti, tukizingatia mambo ya kupanda miti haya, kwa kweli jiografia hapa kijijini kwa kweli itakuwa ni nzuri na hali ya hapa itapendeza, na mambo ya matumizi mengine ya nishati yanaweza yakawa ni mazuri zaidi tofauti na tulivyokuwa tunatumia.
Kwa upande wao, Hana Lupembe ambaye ni msimamizi mkuu wa mradi wa usimamizi endelevu wa maliasili kutoka katika shirika la timu ya wanasheria watetezi wa mazingira kwa vitendo LEAT, pamoja na wataalamu kutoka halmashauri ya wilaya ya Nkasi wamewataka wakazi wa kijiji hicho cha Kisula kutekeleza mpango huo kwa vitendo.
Tumetenga maeneo ya milima ya Mfipa kwamba ndio eneo la uhifadhi wa msitu. Tuna msitu wa Nauzi na misitu mingine yote. Kwa hiyo tunaomba sana tusimamie vizuri, kwa maana ya kwamba mkoa wa Rukwa ni miongoni mwa mikoa ambayo tunasema ni vyanzo vya maji ambavyo vinatiririsha kwenda mikoa mingine.
Sheria inapotungwa lakini haifanyiwi kazi, bado inakuwa inapoteza sifa ya nini ya sheria. Kwa hiyo ni wito wangu kwa serikali ya kijiji na wananchi wote kwamba sheria ndogo zitakapomaliza mchakato wake na kuja kuanza kufanya kazi, kweli zifanye kazi.
China hata kuzaa tu, kwa sababu ardhi walionayo imeisha na hawana uwezo wa kuiongeza, hata kuzaa tu wanatungiana sheria. Huwezi kuzidisha watoto wawili, kwa sababu kizidisha hao wawili wataenda wapi? Kwa hiyo kizidisha watoto wawili, serikali inakushitaki, kwa nini umezaa watoto watatu? Yote hiyo ni kwa sababu ardhi haiongezeki, lakini watu tunaendelea kuongezeka. Hapa tupo watu zaidi ya 100, tukizaa watoto kumi kumi tunakuwa na watu 1000. Watu 1000 wakizaa kumi kumi, unaweza kuzidisha wanakuwa wangapi? Kwa hiyo mimi ni wasihi tu wananchi wa Kisula, mpango huu utawanufaisha nyinyi mliopo leo, lakini pia watoto wenu wanaokuja au waliopo kwenye viuno vyenu nao watakuja kunufaika na huu mpango. Kwa hiyo mimi ni wasihi pia tuhakikishe kila mmoja anakuwa mlinzi wa huu mpango uliopitishwa. Mmesomewa sheria mbalimbali hapa zimewasilishwa, tuhakikishe kila mmoja anazilinda. Mwenyekiti hawezi kutembea kila sehemu, wala mtendaji wa kijiji, wala mjumbe wa serikali ya kijiji. Sisi ndio tunapaswa kuwa walinzi wa hizi sheria tulizozipitishwa.
Christopher Kazeri ni afisa mipango miji kutoka Tume ya Taifa ya Mipango ya Ardhi, na hapa akasisitiza umuhimu wa usawa katika kumiliki ardhi, huku afisa ardhi kutoka katika wilaya ya Nkasi akielezea umuhimu wa mpango huo wa matumizi bora ya ardhi.
Kuna mila potofu wakina baba, mna tabia ya kuamini kwamba huenda pengine mtoto wa kiume tu peke yake baba ndio ana haki ya kumrithisha ardhi. Wa kike wanasema ataolewa. Nyewe mnataka kuniambia wanawake wote hapa kijijini kwenu wameolewa? Wa baba nawauliza, mabinti zenu wote wameolewa?
Zoezi hili litatuwezesha kutatua migogoro ya ardhi baina ya wafugaji na wakulima kwa kutenga maeneo ya malisho, kwa kutenga maeneo kwa ajili ya kilimo.
Mradi huu wa usimamizi endelevu wa mazingira unatekelezwa na shirika la LEAT kwa ushirikiano na shirika la maendeleo endelevu Rukwa katika kata 6 na vijiji 15 kwenye wilaya za Sumbawanga na Nkasi kwa ufadhili wa shirika la Marekani la maendeleo ya kimataifa USAID.